Nimesikia.
Haya, hebu mwambie Ann maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali. Maneno matamu tafadhali.
Aha.
Unajua tu mimi nakupenda.
Najua.
So mimi nimeachana na hizo stori zenye za kuchat chat. Acha tukae chini tufocus. Tujue vile tutalea watu wengi.
Mhm.
Sawa, ni sawa tutarudia.
Ni sawa, mimi nakupenda tu, nakupenda tu sana.
Unampenda kama nini?
Pia mimi nakupenda.
Unampenda kama nini?
Nampenda kama uji power.
Haya, sijaionja uji power lakini inaonekana ni tamu. Haya, Ann.
Radio Jambo Patanisho.
Haya basi, kwa sasa tunaingia kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni ushabiki kama anasema Gidi na Ghost. Mimi ni Ann Nekesa na miaka 23, lakini kwa hivi sasa niko Garissa kikazi. Naomba mlipatanisha na mume wangu Richard Makunda ambaye ana miaka 27. Tumekuwa kwa ndoa for 4 years na bado hatujafanikiwa kupata mtoto. Nilikosana na mume wangu last month baada ya mimi kumshuku yeye kuwa na mwanamke mwingine na akanipatia namba ya mume wake. Kwa hivyo Nekesa ama Ann ukipenda, tunakupigia simu ili utueleze mambo yako na tuone vile tunakusaidia. Kwa hivyo naomba tafadhali shika simu yetu
Please enter your password followed by the pound key.
ili tuone vile tunakusaidia pa Radio Jambo
Thank you.
asubuhi ya leo.
Hello.
Hey, Ann, habari gani?
Hello.
Halo, unanipata?
Yeah, nakupata.
Haya, Ann, hebu tueleze nini imetokea kati yako na mume wako?
Mume wangu tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 4.
Miaka 4.
Yeah. Sasa nikakuja nikaenda nyumbani mwezi wa 11 last year.
Mm.
And then nikarudi nikasikia mara kuna mwanamke mwingine. Sasa hiyo tukaanza kukosania hapo.
Mm.
Yeah, tukakaa na yeye kidogo. Mimi nilipotoka nyumbani tumekaa, huyo mwanamke akakuja mali yako
Mhm.
and then tukakosana na yeye. Sasa nilikuwa nataka tu nijue msimamo wake.
Mm.
Yeah.
Okay, na wewe unasema unafanya kazi Garissa.
Yeah, mi niko Garissa, pia yeye ako Garissa. Kwa sasa tulikosana, mi nikatafuta kazi nikaenda.
Ah, kwa hivyo mlikuwa mnaishi pamoja.
Yeah, tulikuwa tunaishi pamoja.
Na huyu mwanamke alimleta wapi?
Alimleta kwa kazini kwake,
Kwake namna gani? Kwa kazini yake.
kwa kazi yake, mali anafanya kazi.
O, mahali anafanya kazi.
Yeah.
Wakati mnaishi pamoja.
Wakati tunaishi pamoja, sasa yeye alikuwa na nyumba ya kazi and then mimi alikuwa amenichukulia nyumba yenye amenirendia nyumba.
Mhm.
Sasa kwa kazi huwezi enda ukaishi huko.
Mm.
Sasa alikuwa analeta huyo mwanamke wanakaa naye kwa kazi.
Mhm.
Mimi niliposikia hivyo nikakuja tukakosania hapo, nikaenda kazi mimi.
Mm.
Yeah.
Na hii ilifanyika lini?
Imefanyika last month.
Last month, eh?
Yeah.
Na kwa sasa mnaongea ama muongei? Unakimpigia simu mnaongea?
Ile tunaongea tu, ananiambia mi sina haja na huyo mwanamke, tumekosana.
Mm.
Yeah.
Okay, lakini ukimuuliza kwamba muweze kurejesha mahusiano anasema namna gani?
Yeye hana shida kabisa, anasema mimi sina shida na wewe, turudiane venye tulikuwa.
Mm.
Lakini sasa mimi nilikasirika pia, nikamrushia cheche za maneno.
Mm.
Ya, ndio nilikuwa nataka nimwombe msamaha, ndio nione kama tutarudiana na yeye, ndio tunapendana.
Ah. Okay, kwa hivyo unataka kuomba msamaha ili mambo yenyu ambayo mmepitia muweze kuyatupilia mbali, muanze upya, muombane msamaha.
Yeah.
Ah, okay, nimekuelewa.
Yeah.
Haya, kwa hivyo Ann, shikilia shikilia hapo kidogo nimpigie, nimtafute Richard, eh?
Yeah. Yeah.
Haya, usikate simu tafadhali. Namtafuta Richard baada ya dakika kama moja hivi. Karibu tena, ni saa 2 na dakika 43, tunaendelea na patanisho. Tayari umesikia vile Anna amejieleza, anasema wanaishi mtaa moja ama eneo moja, lakini wanafanya kazi eneo tofauti tofauti na huyu mume wake. Anasema aligundua kwamba huyu mume wake ameleta mwanamke mwingine, lakini jamaa anajitetea, anasema hapana, huyo tu ni labda mtu ambaye ana mahusiano na yeye. Kwa hivyo angependa tuweze kurejesha mahusiano kati yake na huyu mume wake. Anasema anaongea, lakini mambo sio kama ya kawaida. Na nashangaa simu ya Ann imekatika, sijui kwa nini. Kwa hivyo ningependa kumpigia tena ili tusikie mambo yake na tuone.
Please enter your password. Thank you.
Kwa hivyo naomba Anna, tafadhali, simu yako imekatika, hebu rejea rejea tena kabla tuendelee.
Hello.
Hey, umekata simu Anna?
Ninaitwa Gidi.
Haya, kaa hapo, usisonge hapo eh.
Sawa.
Haya, napigia mume wako sasa hivi ambaye anaitwa Richard eh. Kwa hivyo ningependa tuweze kumpigia Richard
Please enter your password. Thank you.
ili wapatane. Lengo la patanisho ni wawili waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana.
Hello.
Hey, Richard,
Hey,
habari gani?
niko poa sana.
Uko mahali unaweza ongea?
Kabisa.
Sasa mimi naitwa Gidi.
Hello.
Naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Hey. Hey.
Mbona unasema hey? Richard. Hello? Aya, Richard amekata simu ama namna gani? Ann, uko kwa line?
Yeah, niko kwa laini.
Hiyo ni sauti ya Richard eh?
Yeah, ni sauti ya Richard Gidi.
Lakini amekata simu jamani, sijui ameshtuka ama nini.
Labda ameshtuka kusikia sauti yako. Yeah.
Nimesikia tu amesema tu hey! Akakata simu.
Ameshtuka labda.
Ameshtuka. Kwa hivyo tumpigie tena eh?
Yeah.
Aya, shikilia hapo kidogo dakika moja tu nimpigie tena. Jamaa, mbona anashtuka hivi?
Please enter your password.
Richard, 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 jamani, mbona washtuka?
Thank you.
Hebu shika simu yetu, sisi hatuna ubaya na wewe eh. Nataka tu urejeshe mahusiano kati yako na mume wako na mke wako, pole, mke wako.
Hello.
Richard.
Yes, hello.
Unanipata?
Nakupata.
Uko kazi eh?
Ah, niko kazi.
Haya, kwa haraka haraka mke wako anataka kuomba msamaha. Ann anaitwa Ann.
Nani? Ann.
Ann,
Yes.
ongea na mume wako ako kazi.
Yes.
Ongea na yeye.
Hello.
Hello.
Hello, mambo.
Niko poa, niko poa.
Umeamka aje?
Mimi naamka poa.
Mi nilikuwa nataka nikuombe msamaha venye nilikukosea, nikakutukana tukana vibaya. Hello.
Hello, nakupata.
Ya, mi ndo nilikuwa naomba tu msamaha, turudiane tukae venye tulikuwa tukikaa hapo awali.
Ann. Sasa nikuulize. Unajua huyu ndo kuna makosa, huyu ndo kuna makosa. Kwa sababu mimi nimekuaja nimeenda kazi. Natoka kazi umenitukana alafu umepanga vitu umeenda. Kwani nikufukuza kweli? Ha? Nikufukuza.
Hapana.
Sasa wewe ungesema penye huko panda boda ndalipa. Hello?
Nipande boda ya kwenda wapi?
Alafu
Hello.
nakwambia uko wapi sasa? Uko wapi?
Niko kazi.
Sasa si nimekwambia wewe umepiga simu.
Nimepigia kuna Gidi simu, unaniomba msamaha. Sasa unaniomba msamaha na ile hali hatuongei. Wewe uko wapi?
Mimi niko kwa kazi.
Upande gani?
Niko hapa Garissa Town.
Okay, sawa sawa. Mimi sina shida na sina ubaya na wewe. Wewe ukiamua kurudi ni sawa. Kwa sababu sisi kupunguzwa najua.
Mimi nilikuwa nataka ndio nikuombe msamaha nirudi tukae venye tulikuwa tukikaa, mambo ya kukosana tuachane nayo, tukae kwa amani.
Na sina shida.
Haya, kwa hivyo Bwana Richard,
Ha?
Yes, Gidi.
na kwani hii ni kazi gani inapiga piga hivyo? Huyo ni kazi aina gani?
Niko kasi Gidi, niko kasi hata juu kwetu tu nimesimama kidogo.
Haya, tunamalizia, lakini ni kazi gani hiyo? Hiyo ni mashine gani inapiga hivyo?
Mimi ni operator, kuna magenerator hapa hivi.
Oh, we ni operator. Okay.
Yeah.
Kwa vile inapiga kelele sana, hauwezi songa kando kidogo, dakika moja tu.
Yaani wenye naongea hivi unajua hata watu wameniangalia tu juu inafaa niwashughulikie.
Haya. Haya, kwa hivyo umekubali anarudi nyumbani eh?
Bwana Gidi,
Eh.
mimi si kumfukuza, ni yeye tu mwenyewe. Unajua yeye ndiye ako na makosa, ananitukana yaani vibaya vibaya tu.
Eh.
Baadaye mimi kuenda kumwangalia nikapata amefunga kila kitu ameondoka. Sasa mimi si kumfukuza, na kama yeye mwenyewe amekaa chini amefikiria amejirekebisha, hajarudi, mimi sina ubaya na yeye.
Mm. Mm. Okay, hiyo ni sawa. Na huyu mwanamke ambaye ilileta shida, huyu mwanamke umeachana na yeye?
Ndio. Hapana, unajua Gidi,
Eh.
shida ni yeye mwenyewe huyo. Unajua mwanaume kabla afanye kitu,
Mm.
yule mwenye amekaa naenda anafanya, alafu mwanaume aamua afanye kitu mbaya, makosa ni yake mwenyewe.
Okay, kwa hivyo wewe ndiye alikusukuma kwa huyo mwanamke, lakini umeachana na huyo mwanamke eh?
Hiyo story mimi sina,
Hiyo story imeisha.
hiyo story imeisha hivyo.
Imeisha hivyo. Haya, kwa hivyo Ann afunge virago arudi nyumbani kwake eh?
Hata akitaka akuje saa hii.
Haya, Ann umesikia?
Ya, nimesikia Bwana Gidi.
Haya, maneno ya mwisho, mwambie maneno ya mwisho tukimalizia patanisho aendelee na kazi.
Richard.
Hey.
Hello.
Hello.
Hello, Richard, mimi nakupenda kama mume wangu. Nataka nirudi tukae kwa amani. Tulee ndoa yetu. Ni hayo tu.
Amen. Haya, Richard, maneno ya mwisho.
Maneno ya mwisho ni yeye mwenyewe. Hello Gidi.
Ah, Richard, mwambie tu maneno ya mwisho, maneno matamu tafadhali bwana Richard.
Hiyo maneno matamu nilimwambia kitambo, na sasa nimemwelezea kila kitu na afuati. Sasa utafanya kitu, hata nikiongea sasa nitakuwa narudia tu. Imekuwa kama shairi bwana.
Lakini Richard,
Unajua kwa shairi kuna kuanga na stanza ya mwisho ile ambayo inaitwa repetition.
repeat.
Nimeongea na nikaongea sasa hapa, hata nikirudia ninafanya kazi bure.
Ai Richard, mbona uko na roho ngumu jamani? Unamwambia tu mke wangu nakupenda, rudi nyumbani. Imetosha hata hiyo. Eh?
Hapana, ile kitu ambayo mimi naweza mwambia
Eh. Eh.
akuje na apike ugali ambayo mimi nakula na nishibe hivyo tu.
Bas. Kwa hivyo Ann, wewe enda mapema upike ugali tafadhali.
Yes, bwana.
Enda mapema. Enda mapema upike ugali tafadhali.
Sawa Bwana Gidi, hata mimi nimetoka saa hii nachukua boda aenda alipe.
Amen. Amen. Toka mara moja. Toka mara moja.
Wewe ulikuwa unafanya kazi alafu tena mimi nilipe, nitalipa tu, sawa, nitalipa tu.
Utalipa wewe.
Wewe.
Ah, Richard jamani, lipa tu, lipa tu boda. Richard amekata simu.
Ai.
Fanya hivi Ann, eh?
We.
Yes, Bwana Gidi.
Wewe jilipie tu alafu uende ukampikie hiyo ugali, alafu hayo mengine muongee baadaye. Sawa?
We.
Itakuwa sawa Ann.
Sawa Bwana Gidi.
Aya,
Ya, hiyo itakuwa salimia Bwana Boy.
fika nyumbani. Amesalimika.
We.
Amesalimika. Wanaume roho ngumu.
Hapana Gidi.
Lazima ukae gangari eh?
Ah, ah. Wacha nikwambie, saa ingine hawa wanawake wanaweza kufika mahali hata kusema I love you unashindwa.
Eh. Eh. Yeye mwenyewe alifunga virago akaenda zake.
Imagine hakufukuzwa na mtu, sasa anashangaa sasa ulienda wapi?
Eh. Hakufukuzwa. Eh. Eh.
Asante sana. Tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni ushabiki ambaye anasema halo Gidi na Ghost, mimi ni Edwin Angara ambaye ana miaka 32 kutoka Eldoret na ningependa kupatanishwa na mpenzi wangu Ann Wanjiku ambaye ana miaka 23, 23. Ui. Tumekuwa kwa uhusiano kwa mwaka mmoja na nilimpata na mtoto mmoja na mimi pia niko na mtoto mmoja. Nilikosana na mpenzi wangu wiki moja imeisha baada ya yeye kupata message kwa simu yangu. Nimekiri nilikosea na ningependa kumwomba msamaha. Kwa hivi sasa niko Nairobi kikazi na yeye ako upande wa Mwiki na akanipatia namba ya mpenzi wake.
We,
Kwa hivyo Bwana Edwin, acha tukupigie simu ili
young couple.
Please enter your password followed by the pound key.
tusikie mambo yako iko vipi.
Thank you.
Edwin, shika simu yetu jamani.
Hello.
Hey, Edwin, habari gani?
Mzuri sana.
Kwani uko kwa gari?
Niko hapo also kwa nini?
Umetuma patanisho ndugu yangu. Na unajua patanisho tunataka mtu ambaye ametulia ili tuongee.
Sawa, acha ndio natoka hapa hivi.
Unatoka wapi?
Iko kwa stage inaonekana.
Niko kazi hapo also kwa gate. Gate.
Oh, uko kazi. Kwa hivyo unaweza enda mahali tunaweza kukusikia vizuri.
Sawa, acha niingie na huku ndani sasa.
Hey,
Sawa.
hey. Uko mahali hakuna kelele?
Sawa. Nimetoka kwa kelele.
Ah, okay. Haya, hebu tueleze ni nini ilitokea kati yako na huyu mpenzi wako?
Okay, ilikuwa ile Sunday iliisha ndio nilituma hiyo nini, nilituma hiyo message.
Mm. Oh.
Alikuja ni venye nini tulikuwa kwa nyumba,
Uh-huh. Mm.
then akachukua simu yangu
Mhm.
akaangalia Facebook,
Mhm.
akapata messages huko. Sasa
Messages za Facebook. Uh-huh.
kupata messages huko hivi akajam, tukasumbuana hapo, akaniambia pia yeye anajua kuchat.
Mm. Akakwambia pia yeye anajua kuchat.
Pia yeye anajua kuchat Facebook.
Mhm.
So tukasumbuana, mi nikatoka nikakuja, yeye anakaa Mwiki, mi nikaa hapo also hapa Gishu.
Mm. Mhm.
Sasa tukasumbuana sumbuana hivyo, akakuja akaenda kwao, imekuwa amerudi Sunday.
Mhm. Mm.
Kurudi Sunday bado ameingia kwa simu, anasema wenyewe anajua pia kuchat.
Mhm.
Sasa hatusikizani.
Mm.
Sasa mimi ndio nilikuwa nataka nimwombe msamaha kama nilimkosea juu ya hizo message, ndio
Na hizi messages zilikuwa messages gani Edwin?
anachukua advantage.
Ulikuwa unaongea na kina nani hapo?
Ni message tu venye mtu anaweza kutext Facebook.
Nani haswa? Kwa sababu kama ni kitu
Unajua unaweza post picha alafu ex akapost, unaona?
Mm. Mhm.
Sasa nini ex kunini kutext, yani kureply.
Mm.
Sasa hiyo ndio kitu ilimuuma, akaanza kusema oh, bado niko na nini na ma ex.
Okay, kwa hivyo ma ex ndio walikuwa na chat na wewe pale kwa Facebook.
Ya, sasa nijaribu kumweleza hakuelewa.
Mm. Okay. Na sasa hivi mnaongea ama muongeleshani?
Hata jana tumekuwa huko hivi, lakini hatukusikizana tena. Nimetoka tu hata ukimuuliza asubuhi nimetoka tu kama hatuelewani, kila mtu ameenda kivyake.
Mm. Oh, kwa hivyo mnaishi pamoja lakini yeye anafanya Mwiki, wewe unafanya hapa Allsopps, eh?
Yeah, ako Mwiki.
Okay, lakini mnaishi pamoja.
Sasa mi unajua mi nakaa huku kwa kambi.
Mm. Oh, wewe unakaa kwa kambi.
So kuna
Ah, nimeelewa sasa. Uko kwa kambi, eh?
ya sasa kuna time napata time ndio natembea huko
Mm.
then narudi.
Mm.
Hivyo hivyo.
Okay, kwa hivyo Ungependa umuombe msamaha na umwambie hiyo mambo ya Facebook ilikuwa tu ni ma ex wanajaribu kuku ex. Ama vipi Edwin?
Yeah, nataka nimwombe msamaha, nimwambie tu ni ma ex wanajaribu
Eh? Kuchat chat.
hivyo tu, lakini sina mambo, sina uhusiano na hao.
Na si kwamba una uhusiano. Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute mpenzi wako ambaye anaitwa Anne.
Yeah.
Haya, usikate simu tafadhali. Namtafuta Anne Wanjiku ambaye anaambiwa na miaka 23 ili huyu ndugu ambaye inakaa ni afisa wa GSU aweze kutuliza akili.
Yes.
Unajua ukiwa pale kwa kambi na mke anasumbua pale nyumbani, wasiwasi.
It's a very stressful.
Inakuwa ni stress. Kwa hivyo wacha tutafute mwanadada ili waweze ku. Basi karibu tena, ni saa 2 na dakika 45, yani 15 minutes to 9. Kipindi kama kawaida ni Gidi na Ghost asubuhi, na tunaendelea na patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu bwana Edwin na mpenzi wake ambaye anasema aliingia kwa simu yake akapata ana chat chat na ma exes. Ni nini usumbua exes, eh? Wewe ni ex, mbona usumbue mtu kwa chat tena na jamaa ashapanga mambo yake, unless kama ni huyu jamaa ndiye alianza kuchat nao ama namna gani?
Yep. But Gidi, ex unaweza mtumia tu salamu. How are you doing?
Si ndo nasema kama ni yeye ndiye alianza mawasiliano na ma ex, hapo ndio kuna shida.
Yes. Hapo ndio kuna shida.
Lakini ma ex wale ambao huwa wanaona ushaanza kuendelea ndio wanajaribu sasa
Kukurudisha nyuma.
kurudisha nyuma. Jamaa ashajipanga, ashapata mpenzi, lakini ex anaingia kwa inbox pale.
Yes.
Kwa hivyo ma ex mnaambiwa mtulie, kuwa ex.
BX.
Haya, kwa hivyo tutamtafuta huyu Anne ili tuone kama
Ann.
Please enter your password followed by the pound key.
wataweza kupatana.
Thank you.
Hivyo namtafuta Anne. Hello.
Hello.
Hey, Anne, habari asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Aha. Mhm.
Kuna huyu ndugu ametutumia ujumbe hapa, anasema kuna vile mlikosana
Aha.
na angependa kukuomba msamaha mbele ya Wakenya. Anaitwa Edwin.
Okay.
Edwin unamjua?
Namjua.
Unamjua eh?
Mm.
Yuko hapa kwa line, angependa kuomba msamaha. Edwin.
Yes, Gidi.
Haya, uko mbele ya Wakenya, omba mpenzi wako Ann Wanjiku msamaha.
Ann,
Mm.
mambo.
Poa.
Najua maybe ni hizo text za simu zangu zenye nilizipatanga ndio zinafanya na nini unanichukulia hivyo sasa, unajiexpose tu kunifanyia venye unataka.
Lakini tunajua wewe ulikosea.
Najua nilikosea, lakini sasa si unajua ni text tu, si ati ni mimi niko na uhusiano na wao.
Ni sawa basi, haina shida.
Na sasa mbona wewe pia unanichukulia hivyo?
Sasa unajua obvious nilikasirika juu sasa kama mi nakutrust sasa tunaona venye wewe unanifanyiangia, so basi haina shida.
So mi nilikuwa nikuombe msamaha kama najua nilikosea, lakini sasa si ati ni message tu hiyo. So unajua ex hata anaweza kutext tu akiona picha, sasa wewe unachukulia tu ni serious ati tuna nini, tuna date. Na mi nilikwambia mi si date na mtu.
Ni sawa, sawa basi, achana na wao. Ni sawa basi, nimesikia, nimekusamehe.
Okay, Ann, wacha nikuulize.
Mhm.
Hizi messages zilikuwa zinaongelea mambo gani?
Okay, nilimpata, okay, tumedate for long saa hizi, but nilimpata akitakia wasichana si mmoja na wako hao wawili.
Oh, na ni chat za kitambo ama chat za hivi karibuni?
Yeah.
Za mapenzi tu, zilikuwa zile tu za mapenzi, sijui anawaambia nini nini.
Hiyo ni kabla mpatane ama baada nyinyi kupatana?
Hata ni juzi, I think hata 2 weeks hazijaisha.
Ah, hata juzi juzi hapa.
Ni juzi juzi tu, wiki 2 hazijaisha.
Na yeye ndiye alikuwa anaongelesha, si kwamba hao ndio alianza kumuongelesha.
Yeye ndiye alikuwa anaanza kuwaongelesha.
Oh, Edwin,
Yes.
wewe kubali tu ulipatikana na ukubali utaachana nayo mambo ya kuchat na wanadada wengine kama umeamua kukaa na Ann. Unaelewa?
Nimeelewa, lakini sasa wanani text tu, si ati mimi naanza. Unajua ndio hawezi elewa.
Kwani wewe ni Brad Pitt, wewe unateksiwa tu? Eh? Wewe ndio the most handsome man in all soaps.
Hapana, sasa
Edwin, wacha mchezo bana. Wacha mchezo. Kama unataka kulinda ndoa yako, wachana na mambo ya wanawake kwa mtandao tafadhali. Eh? Kwa sababu Ann inaonekana nakupenda, hata shakusamehe, lakini anajua ulikuwa unaongea na wanawake wengine. Eh? Edwin, wacha kutupiga chenga tini ma ex.
yes.
Kwani uko na ma exes ngapi?
Ah, unajua ana text tu, wengine tulisoma nao, sasa mtu ana text tu, unajua.
Ndugu yangu, kama unataka kutuliza roho ya Ann, wachana na hao watu ambao una chat nao au wanadada tafadhali, eh?
Yes, nimesikia.
Ikiwa ni rafiki yako, unaweza ambia mke wako, by the way, kuna rafiki yangu fulani wa mwanadada tulikuwa naye high school, amenisalimia, kwa hivyo mimi ndio hii nimemjibu, ili kuwe na uwazi. Ama namna gani Edwin?
Sawa.
Si ni sawa hivyo?
Nimesikia.
Kwa hivyo wewe kubali makosa yako, wachana nayo, na baada hapa mrudishe uhusiano kama vile ilikuwa hapo awali, eh?
Sawa.
Haya, Ann umemsamehe?
Mi sina shida.
Hauna shida naye. Kwa hivyo awachane tu na hayo mambo ya kuchat chat na ma exes wake, eh?
Lakini at least ya change.
A change, eh? We, umesikia Edwin?
Ya, nimesikia.
Kesi na kuangukia ndugu yangu, wewe ndio uko na makosa. Badilika na mke wako atakuwa na shida na wewe. Sawa?
Lakini pia hata ya change.
Kwani yeye makosa yake ni gani tena ndugu yangu?
Sasa hata ana chat na simu kwa blanketi.
We, Ann. Anafunika blanketi huwezi ona, ana chat ndani, unasikia tu tok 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 tok. Ama namna
Mimi nasikia tu tok tok nikikula ni kama nakula huko si.
Ann,
Eh?
wewe pia itabidi ubadilike. Wewe pia una chat chat ndani ya blanketi jamani. Eh? Kwa hivyo wewe pia umekubali kuacha mambo ya kuchat chat.
Mi hata nilikuwa nimeacha, nilianzia jioni yeye niliona akifanya hivyo.
Oh, kwa hivyo ilikuwa ni tick for tat. Ulikuwa una revenge.
Basi sasa hivi nishaacha, hata yeye anajua hivyo.
Kama umeacha ni sawa. Kwa hivyo Edwin, usio na wasiwasi, wewe pia wacha na muendelee, kwa sababu naona ni kama nyinyi wawili mnapendana na ni vizuri watu wakipendana wanaelewana na mambo inakuwa shwari. Ama namna gani Edwin?
Ya, nimesikia.
Haya, hebu mwambie Ann maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali. Maneno matamu tafadhali.
Aha.
Unajua tu mimi nakupenda.
Najua.
So mimi nimeachana na hizo story zenye za kuchat chat. Acha tukae chini tufocus. Tujue vile tutalea watu. Ni sawa, mimi
Sawa, ni sawa, sitarudia.
nakupenda tu, nakupenda tu sana.
Unampenda kama nini?
Pia mi nakupenda.
Unampenda kama nini?
Nampenda kama Uji Power.
Haya, sijaionja Uji Power lakini inaonekana ni tamu. Haya, Ann.
Hebu ambie Edwin maneno ya mwisho matamu tafadhali. Mwambie maneno matamu tukimalizia.
Okay, babe.
Yes.
Unajua pia mimi nakupenda.
Anajua.
Sawa, mi naweza taka uache hizo vitu juu mi najua nakupenda na tufocus na life yetu.
Sawa.
Amen.
Haya.
Amen. Asante sana Edwin, badilika. Ann, wewe pia badilika, na mimi nawatakia kila laheri katika mahusiano yenu, na Mungu akiwajalia mfunge harusi, mtualike tafadhali, eh?
Haya.
Sawa, Gidi na Ghost.
Amen. Asanteni sana na muwe na siku njema. Hiyo imeenda vizuri kabisa.
Kabisa.
Hakuna Mungu kama.